أسفرت عنه ليلة الغراء ومحيا كشمس منك مضيء. أسفرت عنه ليلة الغراء، ليلة المولد الذي كان للدين، ليلة المولد الذي كان للدين، سرور بيومه وازدهاء. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولت السماء، لم يساوك في علاك وقدرا. يا سماء ما طاولت السماء ومحيا كشمس منك مضيء. أسفرت عنه ليلة الغراء ومحيا كشمس منك مضيء. أسفرت عنه ليلة الغراء، ليلة المولد الذي كان للدين، ليلة المولد الذي كان للدين، سرور بيومه وازدهاء. اللهم صل وسلم بارك عليه. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما كرهنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا التأويل والتفاسير، وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ووالديهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه. أنت تعلمه يا كريم يا رحيم Ya Wadud ya Hafiz ya Allah, amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad shajaratil asli nuraniya wa lam'atil qabdati rahmaniya wa afdalul khaliqati al-insaniya wa ashrafis suwari jismaniya ma'adinil asrari rabbaniya wa hazainil ulumi istifaiya sahibil qabdati al-asliya wal bahjati saniya al-aliyya wa rutabati al-aliyya man darajati nabiyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilayhi. Wa salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa ahyayta wa amatta ila yaumi tab'athu man afnayt wa sallim tasliman kathiran walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihat jannatin tajri min tahtiha al-anhar inna Allaha yaf'alu ma yurid. Al-aya. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitubakisha tukiwa hai, tukiwa wazima, tukiwa tuko na amani, tukiwa na usalama. Hizi ni neema kubwa ambazo kwamba Muislamu takamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawana amani, hawana hata makao ya kukaa mwezi wa Ramadhani, lakini ikiwa uko ndani ya nyumba yako uko na amani, waweza kufunga, waweza kusikiza darsa, waweza kuswali, ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazidhibitiki. Kila neema ulionao umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu taimu hii wengine wako mahospitali wametiwa oksijeni, kuna wengine wako zitandani. Ikiwa umebahatikiwa uko hai, uko na afya, waweza kufunga, unene alhamdulillah. Kisha ni neema kwamba Muislamu ukatambua kwamba kuna Mola amekuumba na Mola amekuamrisha kumwabudu. Ndio tukaweka zikao hizi, lengo kubwa ni kukumbushana, na bila shaka Mwenyezi Mungu akatuambia fadhakir in nafa'ati dhikra. Mwenyezi Mungu ndo akatuambia waltakun minkum umma, iwe kwenye nyinyi umma, yad'una ila alkhair, kulingania katika mambo ya khair, wayamuruna bil ma'ruf, waamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar, katazana na mabaya. Ndio lengo kubwa, ikawa mwezi mzima tutakuwa na zikao hizi zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya tulokuwa nao ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna Allaha yudkhilu alladhina amanu, Mola Subhanahu wa Ta'ala huachia wale ambao kwamba wamemwamini kawa ni Waislamu na imani ya kisawasawa, waamilu salihat, na wakafanya matendo mema. Kama tuko mwezi wa Ramadhani, ikawa ni mwenye kufunga Ramadhani, ikawa ni mwenye kuswali swala za faradhi, swala za sunna, wasoma Qur'ani, waita tasbihi, waita istighfar, waamrishana mema na ukatazana mabaya, basi Mwenyezi Mungu ameshachukua ahadi akinena inna Allaha yudkhilu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu huwatia wale ambao kwamba walomwamini na wakafanya amali njema.
Sitoseke kwamba ni Muislamu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, kul amantu billah thumma istaqim, nena nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha ulingane ufanye sawa. Ndo Muislamu anavyotakikana. Sasa ukifanya kila lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiacha tasbihi ni sadaka, ukiacha tahlili ni sadaka, ukiacha tahmidi ni sadaka, ukiacha takbiri ni sadaka, zote ni amilu salihat. Taka uzifanye na wala hazichuhizi, hazichokeshi, wala huna tabu ukizifanya, na zina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kalimatani hafifatani fil lisan, zilima ziwili ni zipesi katika ulimi, lakini habibatani ila rahman, zenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Na zilma hizo subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, zilma zipesi lakini zapendeza kwa Mwenyezi Mungu na wayaza mizani yako. Ndio ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhusia mwezi wa Ramadhani akituambia faakthiru, tufanye wingi mambo manne katika Ramadhani. Nani mambo gani? Akituambia mambo mawili, la ghina lakum, hamuna kuepukana nalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tufanye wingi kufanya mambo manne, na mawili atuambia ni kufanya nini? Turudhuna rabbakum, mridhisha Mola wenyu. Mambo mawili, na mambo mawili la ghina lakum, hamuna kuepukana nalo, na ambalo humridhisha Mwenyezi Mungu, fa shahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, ni kueta shahada pale utoapo radhi, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, ndio fa shahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu. Tumanena tufanye wingi na humridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia na mawili hamuna kuepukana nalo. Nani ambo gani? Tasaluna rabbakum janna, kumuomba Mwenyezi Mungu pepo na kuilinda na moto. Nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwezi wa Ramadhani uradi huu tukithirishe kuwecha Mwenyezi Mungu urudhika, na ukimuomba Mwenyezi Mungu akulinda na moto. Ukifanya yote haya ni katika waamilu salihat, kufanya mema. Sasa ukifanya mema ni kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu anena atawachia katika nini? Jannatin tajri, pepo yenye kupita, min tahtiha al-anhar, chini yake micho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana pepo, na pepo hiyo ina starehe za kila aina. Katika pepo kuna mabustani, katika pepo kuna mito, mito ya kila aina. Kuna mto wa asali muswafa, asali iliyoko safi kutanganywa. Kuna mto wa maziwa, kuna mto wa tembo ambaye ladhatan lisharibina, yenye ladha kwa wenye kunwa, si tembo la kulewesha. Kuna mai ghairu asin, mai yasokuwa na kivundu. Zote ni katika starehe ambazo kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda kumlipa huu mwanadamu mwenye kumtii hapo ulimwenguni. Pale unapofunga ukaata chakula chako cha halali, starehe zako za halali, ukajifunga ukaenda darasani, ukakaa masaa mawili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kwamba wanalotaka nasaluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Ndio lengo kwamba mtu hata shughuli zake ni kwamba ataka pepo na kuilinda na moto na kupacha radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie hii pepo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wenye kufanya amali njema. Anena kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aielezea pepo, hiyo pepo iko vipi, pepo iko sampuli gani? Anena inna fil jannati ghurafa, katika pepo kuna maghorofa. Peponi si zibanda, kutakuwa kuna maghorofa. Maghorofa kama haya min jauhar, yametengezwa kwa jauhari, hakuna udongo wala simiti wala mabloki, ni jauhari. Yura dhahiruha min batiniha, ndani huona inde na inde huona ndani. Kisha katika pepo si kwamba ni nyumba tu utakwenda kukaa, una chakula, una starehe, una neema zozote. Katika pepo Mtume atuambia wafia min naimin muqim, katika pepo kuna neema za milele, si kwamba neema za siku moja umepewa zitamalizika. Kama hoteli ukienda ukikaa siku moja mbili, utaambiwa pesa yako imemalizika mpaka ulipe nyingine. Lakini peponi ukishaingia, umeingia na neema zake za milele za kudumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kuhusu hiyo pepo kwamba pepo yenyewe mala ainur ra'at, uzuri wake hakuna ito limeona pepo za kuisifu ile pepo ilikuwa mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia uzuri wa pepo. Mtume atuambia wala udhunun samiat, hakuna sikio lilosikia uzuri wa pepo kaweza kuisifu. Wala khatara ala qalbi albashar, wala kupita katika moyo wa mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aonesha wale watu ambao wataingia peponi sura zao zitakuwa wana sura sampuli gani? Ni kama za ulimwenguni. Inna awwala zumratin talijul janna, kundi la kwanza ambalo litaingia peponi, suratuhum ala suratul kamari lailatul badri, sura zao zitakuwa ni kama sura za mwezi wa Lailatul Badri, mwezi vile unavong'ara. Na ikiwa utaingia peponi kundi la kwanza utakuwa uking'ara kama mwezi, na kila mmoja ulimwenguni ataka kung'ara huinawirisha, lakini zile swala zako na zile amali zako zitakung'arisha wewe siku ya Kiyama. Itakuwa hakuna mtu wa peponi kwamba wengine ni weusi wengine rangi ya kunde, itakuwa watu wana nuru waking'ara kwa sababu ya ibada unalolifanya hapa ulimwenguni. Ndani ya peponi watu itakuwa la yatabasakun, hawatemi mate, hakuna mate kama ulimwenguni hapa, ukereka mara ndo kutufa mate, mara ndo, hakuna mambo ya kutufa mate peponi, wala utashikwa na mafua ndani ya peponi kama ulimwenguni. Watu peponi hawatakojoa, hakuna zoo ndani ya pepo, watu hawakojoi wala hawaendi haja za nyuma. Itakuwa wewe ni starehe na wala kila wanachokitaka, wala hakuna kwamba wewe washikwa na maradhi yoyote. Angalia zombo ambazo watatumia watu wa peponi, zombo zao zitakuwa ni zombo za dhahabu, si zombo za kawaida. Hapa dhahabu ni haramu kutumia, isipokuwa zile mapambo ya wanawake, lakini huwezi kutengeza sinia ya dhahabu, kisahani cha dhahabu. Lakini peponi itakuwa ni halali zisahani zako za dhahabu. Itakuwa kitana chako cha kutania mwanamke kitana cha dhahabu. Zote ni katika starehe za peponi. Itakuwa kuna na watumishi wakikuetea zisahani kila sampuli za rangi, na wale wanawake wa peponi itakuwa ni wazuri sana. Mtume anena la watungilia mwanga wake wa ajaza katika mashariki na magharibi, ule mwanga wa mwanamke wa peponi nuru yake yaenea mashariki na magharibi. Tena itakuwa na harufu nzuri ya kunukia. Una kazi ya kwenda kutafuta manuketo kununua, harufu yako itakuwa yatosha mzuri yenye kuenea. Msuani wake ambaye afunga katika kitwa itakuwa ni bora kuliko dunia na zilizomo duniani. Mwangalie yule mtu wa peponi wa tini, Mashukio yake na daraja yake itakuwa na watumishi wakimsimamia kila siku ashara alafi khadim, watumishi 10,000, na ndio upotini daraja ya peponi. Tena itakuwa kila mmoja ana zisahani hao za dhahabu, za fedha, na kila mmoja kuna rangi isokuwa katika kisahani kingine, na ukila utapata ladha tofauti. Zile ladha ambazo kwamba utazipata mwanzo itakuwa na zingine ni tofauti. Tumwangalie mwanamume wa peponi, itakuwa ni mwanamume uko vipi, ana sifa gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa inna rajula min ahli aljanna, mwanamume wa peponi la yashtahi sharaban, atatamani kinywaji. Utatamani kinywaji ikiwa ni juice, ni avocado, ni maziwa, ni asali, atatamani kinywaji nayo kwa peponi. Kule kutamani kwake, ile glasi itakuya mpaka katika mkono wake. Glasi yenyewe bila ya kutukuliwa itakuya na itaingia katika mkono, atakunwa mpaka amalize haja yake, kisha glasi ile itarudi mpaka mahali pake. Zote ni katika starehe za peponi. Ukitamani tu, Mwenyezi Mungu ameshakwambia walakum fiha ma tashtahi anfusukum, ndani ya pepo munayo zile mnazozitamani na nafsi yenu. Ukitamani kitu kitakuya chiko tayari. Ukitamani tunataka kula biriani, basi sahani ya biriani iko tayari, imeshaingia mikononi. Wala metamani nitaka kuku wa kuchoma, basi kuku atakuya hapo, umeshachomwa, unamla mpaka unapisha hamu yako. Zote ni katika starehe. Na peponi utapata kila unachokipenda. Kiwapenda kula utapata kula, wapenda starehe nyingine utazipata, wala utachoka. Mmoya mwanamume mmoja wa peponi la yukta quwwata mi'ata rajul, mwanamume wa peponi itakuwa ana nguvu za watu wangapi? Za watu 100. Peponi mambo itakuwa ni mengine. Mwanamume itakuwa ana nguvu za watu 100, mwanamume mmoja, nguvu za kula, nguvu za kunwa, pia nguvu za jimai, kumgilia mke wake itakuwa ana nguvu. Na tumwangalie peponi mwanamume ataozeshwa wanawake wangapi? Hapo ulimwenguni ni wanne, lakini peponi wa inna adahum la yatazawaju 500, ataoza wanawake 500 wa hurul ain, mabikra ataozeshwa mtu wa peponi. Na wanawake wa hurul ain itakuwa ni wanawake wazuri sana. Mwenyezi Mungu amewasifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anena, lau anna ba'dha kaffiha, lau baadhi tu ya kichanga chake cha mkono ta ingia ulimwenguni, basi mwangaza wake waenea katika ulimwengu. Ndio mwanamke wa hurul aini itakuwa na nuru mfano wa jua na mwezi. Wanawake kama hao watakuwa na harufu mzuri, harufu yenye kunukia sana, yenye kupendeza, na harufu yake yaenea baina al-mashriq wal maghrib, kuanzia mashariki mpaka magharibi yasikiwa harufu ya mwanamke wa hurul ain. Mwangalie, lawa tema mate tu katika bahari, mai angalikuwa tamu, mai angalikuwa kama hasal. Ndio wanawake wa peponi. Ni kwamba mwanamume atawaendea wake zake wa peponi moya baada moya, na kila akiwaendea atapata furaha na starehe. Watakuwa katika zichanda za dhahabu, hakuna zichanda za unguni peponi. Zichanda zenyewe zitakuwa ni zichanda za dhahabu, tena zimepambwa kwa lulu, ndio zichanda za peponi. Zina mapambo 70 ya sundus na istabrak. Ni katika starehe za peponi.
Na hizi watu watazipata kwa kufanya amal. Ndio Mwenyezi Mungu akana wazawajnahum bihurul ain, wale watu wema wa peponi tutawaozesha wanawake wa hurul ain. Tuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha wadaa yadahu ala katfaiha, mwanamume akiweka mkono wake kwa yule mwanamke wa hurul aini katika bega lake, la raaha min khalfi, mkono auona nyuma, nyuma ya kifua atakuwa mkono auona. Na itakuwa wala yule mwanamke wa hurul aini hakuchokeshi, wala mwanamume wa peponi hatawachokesha wale wake zake. Itakuwa na wanawake warudia vile vile ujana. Fayaqul, itakuwa wale wanawake hurul ain umwambie wale mwanamume, inna kad arafna, sisi tumefahamu, annaka la tamalu wala tumal, huchoki wala huchokeshi, walakin laka azwajun ghairuha, utombe wewe wanawake wengine pia, faatihinna nasibahunna, wape zile haki zao. Yani wanawake wa hurul aini pia itakuwa hakuna wivu. Kama ulimwenguni wanawake wana wivu, hakuna mwanamke ambaye hana wivu, itakuwa amejishikiza tu. Lakini peponi wanawake watakuwa hawana wivu, wa hurul aini wa ulimwenguni itakuwa hakuna wivu. Lakini ulimwenguni angalia, mpaka kina Nana Aisha wote walikuwa na wivu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam Nana Aisha ilikuwa afanya wivu mpaka na Nana Khadija. Wakati Nana Khadija amekufa, Aisha mwenyewe anena sikufanya wivu na wake wa Mtume kuliko kufanya na Nana Khadija, na wakati amekufa Nana Aisha ikawasikia wivu. Mpaka siku moja alikwenda mtu mzima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashtuka, ya halaka. Aisha akamuuliza, unani ya Rasulullah? Akamwambia, hu mtu mzima, innaha kanat taatina min ayamin Khadija, huu mtu mzima huu ilikuwa akituilia siku za Nana Khadija. Mtume akachukua hidaya nyingi akampa ule mama. Baada ya kumpa Aisha akamwambia, kaanna fi nisai imratu illa Khadija, kana kwamba ulimwenguni hakuna mwanamke ila Khadija. Aliponena maneno kama hao, Mtume akaudhika mpaka uso ukawa mwekundu. Akamjibu Aisha, innaha kanat wa kanat wa kanat, akamwambia na Khadija ni mwanamke alikuwa akawa akawa akanizalia na Fatima Zahra. Na Mtume ilikuwa akimpenda Fatima Zahra mpaka kinena Fatima akiudhika na mimi huudhika na Mwenyezi Mungu huudhika. Aisha alipomwona Mtume amebadilika uso wake umekuwa mwekundu na amekasirika kutaiwa na Khadija, Aisha kanena, sintai tena Khadija mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ni kwamba wanawake wa hurul ain itakuwa hawana wivu na watakuwa kila mmoja nenda na kwa mwenzangu umpe haki yake. Basi wale wanawake wa hurul ain watamwambia yule mwanamume, wallahi ma fil jannati indi ahsanu minka, peponi hakuna mzuri kuliko wewe. Mwanamke amwambia mumewe kumfurahisha, amwambia wallahi ma fil jannati indi ahsanu minka, peponi hakuna mzuri kuliko wewe. Takuwa akimfurahisha mumewe, kisha amwambia wala shay'un ahabu ilayya minka, wala hakuna kitu kinachopendeza kwangu mimi kuliko wewe. Hao ndio wanawake wa peponi. Pia peponi ni kwamba hakuna watu wazima ambao wamezeheka kama ulimwenguni. Itakuwa wanawake miaka 9, wanaume miaka 15. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimpata mtu mzima akamwambia, niombe Mungu ya Rasulullah ningie peponi. Mtume akamwambia, peponi hawaingii watu wazima, wataingia ni vijana.
Mama akalia mpaka watoto wake wakamuuliza. Walipomuuliza akamwambia, ya Rasulullah, mama alia, umemwambia watu wazima haingii peponi. Mtume akamwambia naam, ni kwamba watu watarudishwa ujana peponi. Inna Allaha yuidduhunna abkaran urban atraba, peponi wanawake watarudishwa ni mabikra tena vijana. Kisha wanawake wale ulimwenguni watakuwa wazuri kushinda hurul ain. Kwa sababu gani? Kwa zile swala zako unazoziswali, saumu zako, ibada zako zitakufanya we mzuri kuliko hurul ain. Na wanawake wa peponi itakuwa na sauti mzuri, sauti za kupendeza wale hurul ain, itakuwa kiimba, kuwaimbia waume zao wakighani kwa sauti mzuri, sauti ambayo kwamba huyawahi kusikia ulimwenguni. Tena wakiwaambia waume zao, nanu khairatun hisan, sisi ni wanawake wenye kheri wazuri. Nanu alkhalidatu, sisi tutakaa milele peponi. Fala tamutu, hatufi, itakuwa ndio nyimbo zao. Nanu alaminatu, sisi ni waaminifu. Watanena kwamba nanu radhiyatu, sisi tuna radhi za Mwenyezi Mungu, hatukasirikiwi. Watuba, furaha, liman kana lana, na mwenye kuwa kwetu sisi, wa kunna lahu, tukaa na yeye. Kisha watu wa peponi Mwenyezi Mungu atawatia ilhamu, wakiita tasbihi na takbir na tahmidi na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo Mwenyezi Mungu atawaambia hal radhitum, mumeridhika? Watawaambia kwa nini tusiridhike? Wakad ataitana, na umetupa sisi. Mwenyezi Mungu atawaambia bado. Watapawa radhi na Mwenyezi Mungu, radhiyallahu anhu wa radhu anhu, watu wapawe radhi za Mwenyezi Mungu, itakuwa hukasirikiwi tena na itakuwa hakuna mauti. Mauti yafananishwa na hondoo, atatindwa, taambiwa khalidina fiha abada, milele hakuna kufa. Na watu peponi watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal yara rabbuna fil janna, tutamuona Mola wetu peponi? Mtume akamwambia ustamana mwezi wa Lailatul Badri, wakamwambia ustamani. Basi akamwambia wale watu wa peponi watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu peponi watapewa radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa khalidina fiha abada, wataka milele ndani ya pepo, itakuwa hakuna kufa, hakuna ukasirikiwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanena, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu huwatia wale ambao kwamba walioamini, waamilu salihati jannatin tajri, wakafanya amali njema, Mwenyezi Mungu huwatia peponi. Pepo hiyo min tahtiha, chini yake al-anharu, kuna mito. Chini ya pepo kuna mito. Angalia starehe. Ulimwenguni watu waenda wakasafiri kwenda kutafuta mabichi, ma swimming pool, wataka kustarehe, ukatoa mapesa mengi, lakini ukifanya ibada Mwenyezi Mungu atakwenda kupa peponi hiyo mito, tena mito ya kila aina, si mto mmoja, mto wa asali, mto wa maziwa, mto wa tembo, mto wa maji, utakwenda kudirika ukiingia peponi. Kisha Mwenyezi Mungu, usione ajabu itakuwa vipi, ni kwamba Mwenyezi Mungu akwambia inna Allaha yafalu ma yurid, Mungu hufanya analolitaka. Huwezi kumtilia shaka Mwenyezi Mungu itakuwa vipi, au Mwenyezi Mungu kwa nini afanye hivi? Ni kwamba la yusalu amma yafal, Mwenyezi Mungu haulizwi analolifanya, viumbe ndio wanaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yafalu ma yurid, Mwenyezi Mungu hufanya analolitaka. Ndio utaona aya hizi maswahaba walipozisikia ndio walitolea kwa hamu na ghamu, ikawa kila mmoja ataka pepo, wakitolea kwa hali na mali Ili kwenda kuipata pepo hii alioandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawauzlifatil jannatu lilmuttaqin, pepo imepambwa kwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii Ramadhani ni fursa kubwa ya kufanya amali za kila aina, tena amali wazidishiwa, faradhi moja ni kama faradhi 70, ibada la sunna ni kama faradhi mwezi wa Ramadhani. Ndio ufanye hizi ibada za kusoma Qur'ani, za kuacha adhkari, za kuacha istighfari, ikiwa twenda kuingia katika ikumi la maghfira, ndio udirikie tupate hii pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hufahamu mwezi wa Ramadhani utarudi, lakini wewe hufahamu utarudi, utaudirika au udiriki. Sasa ndo udirikie hizi siku za Ramadhani ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia uko hai. Inshallah tafsiri takomea hapa na tutasikia kipindi cha pili cha maudhui kipekeshwa na Ustadh Ali inshallah. Falyatafadhal mashkuran mahjur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi karimil mannan ja'ala mawasim alkhairati liibadihi rahmatan wa ihsana. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana Muhammad Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukirejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katujalia bado tuko katika ibada tukufu ya saumu ya Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikia na kutuneemesha na neema mbalimbali ambazo kwamba tupo sisi nazo wanadamu. Katika tafsiri pamezungumziwa masala ya pepo na yamezungumziwa mambo yanayopatikana katika pepo, pia yamezungumziwa mazuri yanayopatikana katika pepo. Tukaambiwa katika pepo kupatikana mto wa asali, mto wa maji, mto wa maziwa, mto wa pombe, tena sio pombe ya kulewesha. Pia katika pepo patapatikana wanawake wazuri, patapatikana na mambo mazuri. Katika pepo pia kutakuwa hakuna kuzeheka, hakuna kufanya ibada, hakuna kuingia chooni. Yaani yale mambo ambayo kwamba tunayafanya duniani mingi itakuwa hakuna kule katika pepo. Allah tuingize katika pepo yake sote insha Allah. Tukiwa katika funga ya 10, tunaelekea kulimaliza hili kumi la kwanza la rehma, tunaelekea kuingia katika kumi la pili la maghfira. Kumi la kwanza lishaisha tayari, ikifika magharibi itakuwa tushalimaliza kumi la kwanza, itakuwa tunaingia katika kumi la pili, na kumi la pili ni kumi la maghfira, ni kumi ambalo kwamba panapatikana msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi tupo katika kumi la pili, tunaelekea katika kumi la pili, kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hili kumi la pili ni masiku ambayo kwamba yapo katikati baina ya kumi la kwanza na kumi la pili. Kisha tunaambiwa kwa sababu hayo masiku ya kumi la pili ni masiku ya maghfira. Kisha tukaulizwa faman kasara fi awwalihi, na yule aliyepuuza katika hili kumi la kwanza, aliyepuuza kufanya amali, kujipinda katika kufanya ibada, kutafuta rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, basi faliyatadarak, sahihi ajirekebishe katika hili kumi la pili linalokuja. Kama katika kumi la kwanza ulifanya uzembe, hukufanya ibada, hukuamka kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hukuamka kutafuta rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, hukufanya lolote la kutafuta rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, basi unaambiwa katika hili kumi la pili jirekebishe ili upate maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama ulifanya wema au ulitafuta hizo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ukatafuta rahma za Allah subhanahu wa ta'ala katika kumi la kwanza, basi katika kumi la pili faliyazda, uzidishe. Kama ulikuwa wasoma Qur'ani, watoa sadaka, wainuka usiku kuswali, basi katika hili kumi la pili ambalo kwamba tunaelekea kuliingia, tuzidishe zile ihsani ama zile ibada ambazo kwamba tulikuwa tukizifanya katika kumi la kwanza, kwa sababu hili kumi la pili linalokuja ni kumi ambalo kwamba panashuka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu innal maghfirata matlabu kulli mu'min, kwa sababu msamaha ni lengo la kila mu'min. Kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni lengo la kila mu'min, ni lazima aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sote ni watu tuliokosea ama ni watu wenye kukosea, kwa sababu mwanadamu si mkamilifu, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa tunaambiwa kwamba kuomba msamaha ni lengo la kila muumini. Faman minna la yahmilu dhunuba, ni nani miongoni mwetu ambaye kwamba hana madhambi? Sote hapa tuna madhambi, sote hapa tunamkosea Allah kwa kutarajia ama pasipo kutarajia, lakini kinachotakikana ni kuomba msamaha, ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man minna la yarju afwa Allah, ni nani miongoni mwetu ambaye kwamba hataki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Sote hapa tunataka msamaha wa Allah, sote hapa tunataka kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannati arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin, kimbilieni katika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waende mbio kuutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema hii ni pepo yake. Upana wa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mbingu na ardhi, ndiyo upana wa pepo wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema hii ni pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu peke yake. Kama hauna ucha Mungu, haumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuingiza katika pepo yake, kwa sababu ukiwa unao ucha Mungu na Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, amekuafikia ukawa una ucha Mungu, basi ndio utatekeleza zile maamrisho yake, utafuata zile yote aliyokuamrisha na utafuata yale mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Allah akasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum, watu wakimbilie katika kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waende mbio, wafanye bidii, wajipinde katika kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tuambiwa wa fi ramadhana tatafattahu abwabu rahma, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani milango ya rehma huwa imefunguliwa, milango ya rehma huwa ipo wazi. Watatanazalu almaghfiratu, na maghfira ya Allah, msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala huwa unateremka katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ukiingia, tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa milango ya moto inafungwa na milango ya pepo inafunguliwa na mashetani wanafungwa pamoja na majini wale wachafu na majini waovu. Kisha rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, milango ya rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa inafunguliwa, milango yake inaacha wazi, Ni sisi kuzitafuta hizo rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha na katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa unateremka kwa wingi. Ni sisi kuufuata na kuutafuta na kuupigania huo msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hili kumi la pili linalokuja ni kumi ambalo kwamba lapatikana msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wayunadi almunadi, na hunadi mwenye kunadi akisema, hal min taib, kunao mwenye kutubia, kunao mwenye ambaye kwamba anataka kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal min mustaghfir, kuna ambaye kwamba anataka kuomba msamaha. Kama nilivyosema katika darsa za nyuma, Allah Subhanahu wa Ta'ala ikifika ile thuluthi ya mwisho ya usiku, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anateremka katika uwingu wa kwanza, huwa anateremka katika uwingu wa dunia, na akiuliza ni nani ambaye kwamba anataka kutubia aikubali toba yake, ni nani ambaye kwamba anataka msamaha wa Allah, Allah ampe msamaha wake, ni nani ambaye kwamba ana shida, Allah amuondoshe, ni nani ambaye kwamba ana dhiki, Allah ampe faraja. Sasa wakati huo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anashuka na akiwauliza waja wake. Ni sisi ndio tumwambie kwamba mimi nina shida fulani, Allah niondoshee. Mimi nina dhiki fulani, Allah nipe faraja. Allah, mimi nilikosea sehemu fulani, Allah nisamehe. Allah, mimi nataka msamaha wako. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anauliza nani ambaye kwamba anataka kutubia aikubali toba yake, ni nani ambaye kwamba anataka msamaha, Allah ampe msamaha wake, ni nani ambaye kwamba ana shida, Allah amuondoshe shida zake, ni nani ambaye kwamba ana dhiki, Allah ampe faraja. Kisha tunaambiwa katika hili kumi la pili, kumi la maghfira, kumi linalopatikana msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo manne twafaa tuyazingatie katika hili kumi la pili, kwa sababu Ramadhani, katika zile adabu za Ramadhani tuliwahi kuzizungumzia kwamba ni lazima ujihifadhi na ulimi wako na mdomo wako, ujihifadhi na macho yako na kuangalia kitu ambacho kwamba hakikuhusu na kuzungumza uongo, kusengenya. Sasa katika hili kumi la pili kuna mambo manne twafaa tuyazingatie ndio tupate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ni kathratul istighfari, kuzidisha kuomba msamaha, kufanya wingi wa kuomba msamaha, kwa sababu msamaha si kusema Mwenyezi Mungu nisamehe basi. Ni lazima ukiomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni utubie pia, alafu pia katika kuomba msamaha ni uonyeshe ule unyenyekevu na yale majuto ambayo kwamba uko nayo katika moyo wako, kwa sababu tunaambiwa fal istighfaru yamhu dhunub, tunaambiwa hii istighfari, kuomba msamaha saa zote ile kuleta astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah, astaghfirullah, inafuta madhambi. Tumeambiwa hii kuleta astaghfirullah saa zote, kuomba msamaha saa zote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakufutia madhambi yako, kwa sababu sote hapa tunayo madhambi, mwenye madhambi makubwa, mwenye madhambi madogo, mwenye madhambi aliyoyatarajia, mwenye madhambi aliyosiyatarajia. Lakini kinachotakikana sisi ni kuwa saa zote tulete istighfari, saa zote kuomba msamaha, saa zote. Una tasbihi, leta istighfari, muombe Allah msamaha. Una tasbihi, watembea, umekaa, una shughuli zako, leta istighfari saa zote, muombe Allah msamaha. Allah atakufutia madhambi yako madogo na makubwa. Kisha tukaambiwa hii istighfari ukiileta kwa wingi tunaambiwa wayashrahu suduri, pia inafungua vifua vyetu, inapanua vifua vyetu, inatuondoshea yale matatizo ya kwenye nyoyo zetu, zile dhiki ambazo kwamba zipo katika nyoyo zetu, zipo katika mioyo yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziondosha pale unapoleta istighfari saa zote. Pale ukileta istighfari saa zote, astaghfirullah, astaghfirullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala zile dhiki ambazo kwamba zipo katika kifua chako Allah anaziondosha. Kisha pia tukaambiwa hii istighfari ukiileta saa zote, yajlibu rizqa, pia inaleta riziki, inavuta riziki. Ukileta istighfari saa zote, saa zote kwa unamuomba Allah msamaha, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea riziki kwa wingi na anaipanua ile riziki yako na anakuletea riziki kwa wakati, kwa sababu hii istighfari ndiyo mlango wa kila kitu. Istighfari ukileta saa zote itakufutia madhambi. Istighfari ukileta saa zote itakufungua kifua, itaondosha zile dhiki na zile mawazo ambayo kwamba yamejazana katika vifua vyetu, na alafu pia inaleta riziki. Kisha tukaambiwa katika jambo lingine ambalo lapatikana faida ya kuleta istighfari saa zote ni yadfaul balaa, inaondosha balaa. Ukileta istighfari saa zote, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha na zile balaa za kiulimwengu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziondosha zile balaa ambazo kwamba zilikuwa zikupate. Allah alikuwa ashakupangia kwamba wakati fulani, siku fulani, ilikuwa kuna jambo fulani likupate, lakini ile kwa kuleta istighfari saa zote, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha saa zote, Allah anakuepusha nalo. Kama ilikuwa kuna jambo fulani limepangwa kukupata leo, Allah analiepusha na analipeleka kwa mnyama. Ndio pale utapata una wanyama wako wafuga wale wanyama wakaja wakafa ghafla bila matatizo lolote ama bila maradhi yoyote, ukasema ni hasadi sijui ni nini, lakini huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukinga wewe, amelipeleka kwa mnyama. Huenda lile jambo lilikuwa laja kwako, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zile istighfari zako za saa zote, Allah anakuepushia lile jambo na analipeleka kwa mnyama. Ndio pale ukiona kama ni mnyama au ni chombo chako unachokipenda kimepasuka, kimevunjika, au ni chakula chako unachokipenda kimemwagika, wewe cha kusema useme alhamdulillah, ushukuru, kwa sababu lile jambo lilikuwa linakuja kwako, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuepushia wewe akalipeleka katika kitu chengine. Hapo wewe ni kusema alhamdulillah tu, si kuanza kulani na kulalamika kwamba mimi Allah huniona mimi tu, wengine hawaoni, vyombo vangu vaharibika, sijui wanyama wangu wanakufa. Wewe sema alhamdulillah na Allah atakupa chengine. Sasa tumeambiwa katika hizi faida za kuleta istighfari, hasa katika hili kumi la pili tunalokwenda kuliingia, tunaambiwa lina mwanzo linaondosha balaa, kitu cha kwanza istighfari. Halafu pia linafuta madhambi, linafungua vifua vyetu na inaleta riski kwa wingi. Kisha tukaambiwa katika jambo la pili ambalo kwamba twafaa tuzingatie katika hili kumi la pili, kumi la maghfira, ni tashihu tauba, kutubia kwa dhati, kufanya hii toba yetu iwe ni toba ya ukweli, sio watubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala leo alafu kesho naenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mchana, usiku na muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku, alafu asubuhi unaenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama umetubia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha unapanga kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila wewe chunguza sana ama angalia sana Ramadhani, utaona watu mashallah, ibada wanafanya kwa wakati, ibada wanafanya kwa wingi, Qur'ani inasomewa, mazuri yote watu wanafanya, lakini subiri ile siku ya Ramadhani, mwezi usiku umeandama, siku ya pili ni Idi, utashangaa ile nyumba alikuwa ukipita wasikia Qur'ani na mawaidha, asubuhi mapema wasikia magoma. Ile siku ya Idi ilikuwa hii nyumba umeizoea kuona watu ni ibada na watu kuishi vizuri, washangaa ile siku ya Idi waona mambo sivyo. Mtu alikuwa Ramadhani anajistiri vizuri, lakini ikifika Idi mtu amejipodoa na kuvaa nguo za uchi. Mtu amevaa nguo lakini kambe hakuvaa nguo. Umevaa dera nkambe hukuvaa dera. Umevaa buibui lakini kambe hukuvaa. Umevaa buibui limekushika mwili mzima. Sasa itakuwa umejistiri kitu gani hapo? Umejistiri tu mtu asione ngozi yako, lakini kila mtu anaona yale maumbile yako venye yako. Kwa sababu mabuibui ya siku hizi na manguo ya siku hizi imekuwa ni kama unatembea uchi, nguo imekushika mwili mzima. Sasa utaona Ramadhani mashallah, watu wanafanya ibada kwa uzuri, watu wanamsabiha Allah, watu wanafanya wema, watu wamekuwa wapole, watu wamekuwa wema, wametubia kwa Allah. Mtu alikuwa na ovu lake ameliacha, mtu alikuwa na uraibu wake ameuacha, lakini subiri Ramadhani iishe, utamuona mtu katika uraibu wake asharudi, mtu katika ovu lake asharudi, mtu mwisho ile siku ambayo kwamba tuambiwa ni siku tukufu, siku ya Idi ni siku tukufu. Tumemaliza Ramadhani, tumeingia Idi, ile Idi ya kwanza ni siku ambayo kwamba ni siku tukufu, lakini watu wengi wanaenda kumwasi Allah ile siku. Sasa itakuwa haina faida ya kufunga mwezi mzima. Umejizuilia kunywa, umejizuilia kula, umejizuilia na starehe zako.
Umejizuilia na mambo yako yote alikuwa ukiyafanya huko nyuma, kisha alafu ukimaliza Ramadhani umerudi kufanya maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa haina faida yoyote ya wewe kufunga. Iwe mwezi mzima umefunga, umefanya ibada, umejipinda, umeacha mambo yako, ukajizuilia kuacha uraibu wako, kuacha suya lako, ukawa humwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeacha yote. Lakini Ramadhani ikiisha, ile siku ya Idi, ikawa wewe ndio unaenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa haina faida. Na hii Ramadhani imeletwa kwetu ni madrasa kutufundisha, imeletwa kwetu itujenge kiimani, imeletwa kwetu itujenge kiucha Mungu. Lakini we Ramadhani imeisha, halafu bado wewe umerudi katika maasi yako, bado umerudi katika kumkosea Allah, bado umerudi katika yale maovu yako, itakuwa hii Ramadhani haina faida kwako. Na ile dua ya malaika Jibril aliyoiomba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapokea amin, alisema ameangamia ama amekuwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, aibu iwe juu yake yule ambaye kwamba atadirikwa na Ramadhani, ataipata Ramadhani akafunga mwezi mzima, halafu Ramadhani ikitoka asisamehewe madhambi yake. Itakuwa wewe hii Ramadhani haijakubadilisha na itakuwa umekaa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani imekuja kwetu kwa ajili ya kutubadilisha, na ukitaka kuona wewe ni mtu wa aina gani, ukitaka kuona moyo wako uko vipi, basi jipime katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kujitaka kujijua kwamba moyo wangu ni moyo wa huruma, jiangalie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukitaka kujijua kwamba moyo wako ni moyo mgumu, moyo wenye chuma ambao kwamba huna huruma na mtu, pia jiangalie katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio itakupa kipimo cha wewe uko vipi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani utakupa kipimo ya kukuonyesha moyo wako uko vipi. Lakini kama mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, imani uko nayo, huruma uko nayo, wema uko nayo, na Ramadhani ikaondoka bado kawa bado upo katika hizo hizo njia, basi jijue kwamba moyo wako ni mzuri na moyo wako ni ile mioyo iliyofaulu. Kwa hivyo ambacho kwamba kinatakikana ni tashihu tauba, kufanya toba kwa dhati, kusahihisha hii toba yetu, kwa sababu fatauba laysat kalimati bilisani, toba si kwa maneno katika ulimi tu kusema kwamba mimi nimetubia kwa Allah, kama vile watu wanavyosema kwamba mimi nishatubia sasa, mimi nishatubia, mimi nishakuwa Muislamu. Maanake kwa na lugha nyingine kwambia bado niko si Muislamu, ndio nimeislimu sasa, yale mambo nilikuwa nikiyafanya kwa si Muislamu. Hiyo lugha si lugha nzuri, maanisha huko nyuma ulikuwa ni kafiri. Ukisema kwamba mimi sikuwa Muislamu, sasa hii ndio nimekuwa Muislamu, ama wewe ukamwambia mtu umekuwa Muislamu sasa, ni kumaanisha huko nyuma alikuwa kafiri, itakuwa kama umemtusi na umeambiwa ni haramu na ni vibaya kumuita Muislamu mwenzako kafiri, haifai kabisa. Mwite matusi mengine, lakini si kafiri. Sasa tumeambiwa hii toba si toba ya kutoka katika ulimi tu kusema kwamba mimi nimetubia, bali toba ni khadmu fil kalbi, ni kuwa na majuto katika moyo. Wajua kuna kitu kikifanya ukaanza kujutia, kwa nini mimi nimefanya kitu fulani, kwa nini mimi nimefanya hiki, nimemkosea Allah, ama kwa nini mimi nimefanya kitu fulani nikamuudhi mtu fulani. Huko ndio kujutia. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, anasema katika Suratul Bakara, anasema innal ladhina taqaw idha massahu ta'ifu minash shaitani tadhakkaru, hakika ya wale waliopambika na sifa ya uchamungu. Ukitaka kujijua wewe una sifa ya uchamungu, kwamba wewe ni muumini wa kweli, wewe una uchamungu ndani ya moyo wako, jiangalie pale unapomkosea Allah ama pale unapomkosea mtu mwanadamu mwenzako, ukajutia ukakumbuka kwamba mimi nimefanya jambo la kumuudhi Allah ama mimi nimefanya jambo la kumkosea mwanadamu mwenzangu, na ukarudi nyuma, basi jijue wewe una uchamungu. Ukijiona uko hivyo, yani ukifanya kitu cha kukosea alafu unakumbuka unaanza kujuta, unarudi kwa Allah ama unarudi kwa ule mtu na kumwomba msamaha, bwana mtu fulani, mimi sikutarajia kwamba nitakukosea, sikudhamiria kwamba nikisema hili mimi nitakuudhi. Basi ukijiona wewe uko hivyo, ujue tayari unayo sifa ya uchamungu, na ukiwa na sifa ya uchamungu tayari dalili yako ni mzuri wewe. Kisha tukaambiwa Wa iklau ani dhambi, na kuacha lile dhambi. Toba, ukitaka toba yako ikubaliwe, mwanzo ni ujutie katika moyo wako, halafu pia uliache lile dhambi na uadhimie kutokulirudia tena lile dhambi. Manake toba ni sharti zake ni tatu. Ukitaka kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima hizi sharti tatu zitekelezwe. Ukizitekeleza hizi sharti tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubali toba yako. Lakini kama hizi sharti tatu hujazitekeleza, Allah hawezi kukubali toba yako hata ukafanya nini. Kila siku utainuka, ama kila siku, kila ukimaliza kuswali, Allah nisamee, Allah nisamee, Allah nisamee, Allah nisamee, lakini Allah hawezi kukusamehe. Madamu tauba yako hizi sharti tatu hakuna, basi Allah hawezi kukubali toba yako. Kwamba sharti la kwanza ni kuwa ujutie katika moyo wako lile kosa lililolifanya. Umemwasi Allah, umemkosea Allah, ama umemkosea mwanadamu mwenzako, umemdhulumu mwanadamu mwenzako, ujutie lile kosa ambalo kwamba umelifanya. Alafu sharti la pili ni kuwa uache lile kosa. Kama umefanya kosa hili ni uliache. Ukisha kuliacha itakuwa umetimiza sharti la pili. Alafu sharti la tatu ni kuwa uadhimie kuwa hutolirudia tena hili kosa. Usipolirudia tena itakuwa umetimiza sharti tatu. Na ukisha kutimiza sharti tatu, basi itakuwa toba yako ni yenye kukubaliwa. Kisha tukaambiwa jambo la tatu, na hili ndio jambo muhimu ambalo kwamba pia twafaa tuzingatie katika hili kumi la pili la maghfira. Tunaambiwa ni aufu aninasi, kusamehe watu, watu kusameheana. Huwezi kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa wewe hutaki kumsamehe mwenzako. Hili kumi la pili la maghfira, kumi la msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kupata msamaha wa Allah ikiwa wewe bado una chuki na mwenzako. Hata wewe saumu yako itakuwa ni mushkil. Wewe bado umeweka kinyongo, umeweka chuki, hutaki kumsamehe mwenzako kwamba alikukosea ama alikufanyia jambo lolote, hutaki kumsamehe, kisha alafu wafunga saumu yenyewe ina mushkili kama itakubaliwa. Na Allah yenyewe hawezi kukusamehe ikiwa wewe umeweka kinyongo ama umeweka chuki katika moyo wako, kwa sababu tumeambiwa kaifa narju maghfiratallahi wa nahnu la nafu, vipi tutapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ikiwa sisi hatutaki kusamehe, ikiwa sisi hatutaki kusameheana. Kaifa natlubu safha wa nahmilu ahqada, vipi tutapata msamaha wa Allah na katika mioyo yetu tumebeba chuki? Hatuwezi kupata msamaha wa Allah ikiwa sisi tumebeba chuki. Maanake kuna mwingine ukimkosea ama ukimfanyia jambo la kumuudhi ama ukamfanyia jambo la kumkera, anakwambia mimi sikusamehi mpaka kesho kiyama. Sasa kama wewe humsamehi mwenzako mpaka kesho kiyama, Allah naye atakusamehe kweli? Ama anakwambia mimi sikusamehi hata kashuka malaika gani, ama hata kashuka Jibrili, mimi siwezi kukusamehe. Mwisho anakwambia mpaka ni kifo, usije kugusa jeneza yangu, usije kuona mwili wangu, ama usije kuona ile maiti yangu, usije kusijui kushika mfuko wangu. Yani umemwekea kwamba wewe huwezi kumsamehe kabisa, kumsamehe mpaka kiyama, hata kashuka malaika huwezi kumsamehe, jeneza yako asiguse, kukuzika asije. Yani unaonyesha kwamba umebeba chuki ya kiasi ya juu. Mwanzo, kitu cha kwanza, hakuna malaika weza kukushukia wewe mwanadamu eti ashuke kwa sababu amuombe mtu fulani msamaha. Jibrili mwisho alikoma kwa Nabii Allah Muhammad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawezi kuteremka kwako wewe kiumbe ambaye kwamba umebeba chuki katika moyo wako. Eti Jibril ama malaika yote ashuke aje kwambe bwana msamehe mtu fulani, tena wewe wasema kabisa hata akashuka Jibril mimi siwezi kukusamehe. Na Allah ukumbuke na yeye hatakusamehe hata ukaomba msamaha gani. Ni wewe mwanzo usamehe, uwe na msamaha kwa wenzako, iwe ni kosa lolote amekufanyia, msamehe, japokuwa kwamba amekufanyia jambo ambalo kwamba limekukera ama limekuharibia maisha yako, we msamehe, lakini vunja mazoea. Wajua kuna kusamehe na yale mazoea yalikuwa uko nayo na ule mtu. Huenda kawa alikuwa ni rafiki yako, siri zako siri zake na siri zake siri zako, akafanya jambo la kukuudhi ama akafanya jambo la kukuadhiri, labda alitoa siri zako ama alikuroga, alikudhulumu, alikupokonya kitu, msamehe lile kosa lake, madamu amekomba msamaha, msamehe.
Lakini yale mazoea yaliyokuwa mwanzo yaondoshe. Madamu huwa ameshakupa funzo kwamba huyu mtu fulani yuko hivi, amekufanyia ovu fulani, amekufanyia jambo la kukukera, msamehe, kwa sababu ukimsamehe Allah naye atakusamehe makosa yako. Lakini yale mazoea mliokuwa nayo, kama ni urafiki, urafiki umalizike, iwe umebaki tu ni ule ubinadamu na Uislamu. Salamu alaykum wa alaykum salamu, vipi hali yako? Basi hizo yale mazoea yalikuwa mko nayo kwamba mpaka mukae kila sehemu mnaenda pamoja, kila sehemu mko pamoja, yale mazoea yaondoshe. Au wanaume msamehe na bado mazoea unahitaji, endeleeni na mazoea yenu, lakini sio ubebe chuki useme kwamba mimi siwezi kukusamehe kabisa, sikusamehe mpaka kesho kiyama. Ukumbuke hata wewe pia ni mwanadamu, ni mpungufu, wewe si mkamilifu. Wewe pia utakuja umkosee Allah na Allah hawezi kukusamehe kama wewe hutaki kusamehe wenzako. Kwa hivyo tukitaka tupate msamaha wa Allah, kwa sababu hili kumi la pili tunaloenda kuingia ni kumi ambalo kwamba papatikana msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni mpaka sisi tusameheane mwanzo. Usikubali leo uondoke hapa ikiwa bado umeweka chuki katika moyo wako. Usikubali leo uondoke hapa ikiwa kuna mtu mlikosana ama kuna mtu alikukosea au kuna mtu ulimkosea, iwe bado umeweka chuki na bado uendelea na saumu. Watarajia umalize Ramadhani ikiwa bado umebeba kinyongo, ikiwa bado umebeba chuki. Usikubali hii siku ya leo ishe ikiwa bado umeweka chuki katika moyo wako. Ondosha chuki, samehe, msamehe alikukosea au yule uliyomkosea wewe, nenda ukamuombe msamaha. Ndio Allah itakabali saumu yako, ndio Allah itakabali msamaha wako, ndio Allah itakabali tauba yako. Lakini ikiwa tutaweka chuki katika mioyo yetu, tutaweka vifundo katika moyo wetu, tuwe hatutaki kusamehe, hatutaki kuoneana huruma, basi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutuonea huruma. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutusamehe makosa yetu. Kwa hiyo tukitaka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mpaka sisi tusameheane. Kisha tunaambiwa katika lile jambo la nne ambalo kwamba tunafaa tuzingatie ni al-ijtihadu fi ta'a, ni kujitahidi katika ibada, kujitahidi katika kumtia Allah subhanahu wa ta'ala. Kujitahidi katika ibada ni kuwa hili kumi la kwanza umefanya uzembe, ukuwa unaswali swala za sunna, ukuwa unasoma Qur'ani, ukuwa unatoa sadaka, ukuwa unafanya wema. Basi hili kumi la pili ambalo kwamba linakuja ni tufanye bidii kusoma Qur'ani, tufanye bidii kufanya wema, tufanye bidii kufanya yale matendo ambayo kwamba yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukaambiwa fa Ramadhana laysa ta'ama wa sharaba fakat. Hii Ramadhani haijaletwa kwetu sisi kuwa ni mwezi wa kula na kunywa peke yake. Wajua sisi tunachukua tafsiri ya Ramadhani kuwa ni mwezi ambao kwamba tutakula vyakula vya kila aina, ni mwezi ambao kwamba tutakuja tutakunywa kinywaji cha kila aina, kwa sababu huenda miezi mingine kuna vyakula fulani ilikuwa huvipati, lakini Ramadhani utavipata. Kuna kinywaji fulani ilikuwa mwezi mingine hukipati, basi Ramadhani ikiingia nitakipata kinywaji hiko. Tumeambiwa Ramadhani au hii Ramadhana ni kuwa si kwa ajili ya chakula ama kwa ajili ya kinywaji peke yake, bali Ramadhani ni mwezi wa swala, wa dhikru, wa Qur'anu, wa sadakatu, wa ihsanu. Huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuswali sana, ni mwezi wa watu kufanya ibada sana, kisha ni mwezi wa watu kusoma Qur'ani sana, kwa sababu huu ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Kisha pia ni mwezi wa kuleta adhkari kwa wingi, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kisha pia ni mwezi ambao kwamba unafaa utoe sadaka kwa wingi, hata kama ni kile kichache toa, utapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tushaambiwa ukifanya jema moja Ramadhani ni kama umefanya faradhi ya miezi mingine, na ukifanya faradhi ya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama umefanya faradhi 70 ya miezi mingine. Kisha tukaambiwa huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ihsani, ni mwezi wa watu kufanyiana wema, watu kujaliana, watu kuhurumiana, watu kupendana, kuondosha chuki, kuondosha ule udhia, kuondosha makero. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakabali saumu zetu. Lakini ikiwa tutaweka makero, tutaweka chuki, Tutaweka udhia ile unafanya mambo ya kumuudhi mwenzako, hutaki kumsamehe mwenzako, hutaki kumuomba mwenzako msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali msamaha wetu ama hawezi kukubali tauba yetu, kwa sababu hili kumi la pili ni kumi ambalo kwamba msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala unateremka kwa wingi. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man lazima istighfara, mwenye kujilazimisha kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta istighfari saa zote, ikawa anajitahidi na kujipinda saa zote na kukariri kuleta istighfari na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, ja'ala Allahu min kulli hamin faraja, Allah subhanahu wa ta'ala humpa faraja katika kila hamu. Kila hamu Allah subhanahu wa ta'ala anakuondoshea na kupa faraja. Wa min kulli dhiki maharaja, na kila dhiki Allah subhanahu wa ta'ala anakuondoshea. Kama una dhiki katika moyo wako, una dhiki katika maisha, dhiki katika majumba, dhiki katika familia, leta istighfari kwa wingi, muombe Allah msamaha kwa wingi, kwa sababu sote hapa tumkosea Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ibnu adam khata, kila mwanadamu ni mkosa. Wanadamu wote humkosea Allah, hakuna mwanadamu ambaye kwamba hamkosei Allah. Haya makosa ama haya madhambi imekuwa ni mlango ambao kwamba sote tushaupita ndani yake, imekuwa ni bahari ambayo kwamba sote tushaioga, imekuwa ni maji sote tushayanywa maji kama haya. Kila mtu hapa anamkosea Allah. Kuna anayemkosea Allah katika yale madhambi makubwa na kuna anayemkosea Allah katika madhambi madogo, lakini hakuna ambaye kwamba hamkosei Allah kabisa. Sote hapa tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kullu ibnu adam khata, kila mwanadamu ni mkosa. Lakini hakunyamaza hapo, akasema wa khairu khatwaina at-tawwabun, na yule mbora katika wale wenye kukosea, mbora wa yule mwenye kufanya makosa ni yule mwenye kuleta tauba, ni yule mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake akisema, anasema ya ayuhannas, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiru, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mumtake msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu ni Habibullah, ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni Rasulullah, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ashasamehewa madhambi yake, hana madhambi kabisa, lakini anatuambia ya ayuhannas, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiru, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mumtake msamaha. Fa inni atubu ilayhi fil yawmi 70 marra wa fi riwaya 100 marra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye kwa siku alikuwa akileta tauba na akileta istighfari, akiomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku mara 70. Katika riwaya nyingine tuambiwa kwa siku alikuwa akiomba msamaha na akileta tauba kwa siku mara 100. Sasa huyo ni kipenzi cha Allah, huyo ni mtume wa Allah, huyo amesamehewa madhambi yake, yeye hana madhambi, lakini kwa siku alikuwa akileta tauba mara 100, kwa siku alikuwa akiomba msamaha mara 100. Je, mimi na wewe ambaye kwamba hatujijui kwamba ibada zetu zakubaliwa, amali zetu Allah anazikubali, zile tauba zetu Allah anazikubali, huu msamaha wetu tunamuomba Allah, je, Allah anakubali? Yatakana saa zote tu tunaleta istighfari, saa zote tu tunaleta tauba. Toba sio kutubia mpaka umekosea, umefanya kosa ndio ukatubia leo, wasubiri mpaka mwakani uje utubie tena. Toba yatakana saa zote huwa unatubia, kwa sababu kuna makosa mengine unaweza yafanya na wewe mwenyewe usijue kwamba umefanya kosa, na kuna makosa mengine unayafanya bila pakutarajia, na kuna makosa mengine unasababishiwa na mtu ukawa amekusababishia wewe umefanya kosa, amekusababishia wewe ukaongea uongo, umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, amekusababishia wewe ukadhulumu ukutarajia, lakini kwa sababu ya ushawishi wake na wewe ukashawishika ukalifanya lile kosa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tufanye wingi wa kuleta istighfari, tufanye wingi wa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman ya'mal su'a au yadhlimu nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman ya'mal su'a, na yule yoyote mwenye kufanya ubaya, mwenye kufanya ubaya wowote au mabaya yoyote au uchafu wowote, au yadhlimu nafsahu, au akajidhulumu nafsi yake. Kujidhulumu nafsi ni kule kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kujidhulumu nafsi. Ukafanya jambo ambalo kwamba litamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya jambo ambalo kwamba litamkera Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya jambo la kuwaudhi wenzako, au ukafanya jambo la kuwaudhi wazazi wako, basi ndio itakuwa umedhulumu nafsi yako. Kwa sababu hii nafsi ni kama kijana, yataka na wewe umpelekeshe vile unavyotaka wewe. Usikubali kijana anataka kitu fulani, basi madamu ni mwanao, hutaki audhike ama hutaki alie, basi ngoja nimpe. Mwanao anataka kitu fulani, anajua hiki kitu ni kibaya, na madamu mwanangu nampenda ni huyu mmoja, ngoja nimpe. Nafsi ni kama kijana, ni wewe uipelekeshe vile unavyotaka, uipelekeshe katika twaa ama uipelekeshe katika maasi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema au yadhlimu nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, kisha akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akaomba msamaha, basi Allah yajidillaha ghafuran rahim, Allah atakupa msamaha wake. Allah subhanahu wa ta'ala madamu umemkosea na umerudi kwake ukamwomba msamaha, Allah atakusamehe. Ndio kile kisa kimoja cha ule mvuvi, alikuwa kazi yake ni kwenda kuvua. Siku moja yeye akatoka majira ya saa 5 usiku kwenda kuvua, akaenda kuvua usiku, na ilikuwa ni mvuvi anayetumia mishipi. Ikapita muda amekaa, kila akirusha mshipi yasikia kimya, hakuna mdomo, hakuna samaki. Ikakaa ikafika muda mpaka saa 8, saa 9, yaelekea saa 10 tena kupambazuka. Ameweka mshipi wake katika maji, sasa yosubiri asikie mdomo ama wale samaki walishie, lakini ikawa hasikii kitu yeye. Sasa alikuwa amekaa katika jiwe, miguu yake ameingiza katika maji. Sasa katika kukaa kwake akasikia kuna kitu cha mtekerenya katika mguu, akaingiza mkono akatoa kile kitu ambacho cha mtekerenya, akapata ni mfuko mweusi, ndani kuna vijiwe vijiwe vidogo vidogo. Akachukua vile vijiwe akaviweka pale juu ya ile jiwe kubwa, ikawa anachukua kile kijiwe kimoja kimoja kikirusha kwenye maji, akijipumbaza hizi asilale, asubiri wale samaki walishie. Ikawa kila kirusha kile kijiwe kimoja kwenye maji chatoa ile sauti. Sasa kwa anajipumbaza na ile sauti, kila kirusha sikia tubwi, yasikia ile sauti yajipumbaza ili asilale. Ikawa amesubiri, amekaa kwa muda asubiri samaki walishie, lakini samaki hawalishii. Ikafika mida saa 9 kuelekea saa 10, kushaanza kupambazuka, kushaanza kutoka lile jua la asubuhi. Sasa yeye kukaa kuangalia ule mfuko, pamebaki vijiwe vichache, ikawa anaendelea kurusha. Sasa ikawa amebaki na kijiwe kimoja anataka kirushe, lakini ikawa imepambazuka. Sasa akaangalia ilikuwa ni kitu gani vile akivirusha kwenye maji. Akiangalia kile kijiwe anaona ni almasi. Yaani usiku mzima yeye amekaa akirusha kijiwe kimoja kimoja kwenye maji akijipumbaza, kumbe alikuwa anarusha almasi. Yaani yeye amepoteza mabilioni ya pesa kwa ajili ya kusubiri kilo 1 au kilo 2 ya samaki. Amepoteza mabilioni ya pesa kwa ajili ya kutafuta huyo samaki moja au samaki wawili. Ikawa yeye amepoteza almasi. Kila kijiwe kikirusha ile ilikuwa ni almasi, yeye anajua ni vijiwe tu anarusha. Sasa yule mvuvi ni mimi na wewe. Yule mvuvi ni mimi na wewe. Alafu na vile vijiwe tunavyovirusha ni huu wakati wetu ambao kwamba tunaupoteza katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vijiwe ambavyo kwamba tunavirusha, ule mvuvi akivirusha kimoja kimoja kujipumbaza, ni huu wakati wetu ambao kwamba tunaupoteza. Alafu na ile sauti mzuri ambayo kwamba ikitoka ule mvuvi akijipumbaza ni hizi starehe za kidunia, zile shughuli zako unazozifanya za kidunia kupumbaza saumu yako, ni masinema, ni mabao, ni shughuli yote ambayo kwamba wafanya kujipumbaza ili saumu isikubane, basi ndio vile ni ile sauti nzuri ambayo kwamba yule mvuvi anavirusha akipata ile sauti kujipumbaza, mpaka pale ikifika asubuhi ile mvuvi kujua kwamba ni almasi imebaki na umoja, anakumbuka kwamba nimepoteza mabilioni ya pesa kwa ajili ya kutafuta kilo moja ya samaki. Sasa ni ile siku kwamba Ramadhani inaisha, Idi inaandama, unakumbuka kwamba Ramadhani mzima ile hakuna kitu hata kimoja cha amali ambacho kwamba kitamridhisha Allah nilichokifanya. Au ni ile siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji nafsi yako, Allah ashamtuma Israeli kuja kuchukua roho yako, ndio unakumbuka kwamba Ramadhani ilifika mwezi mzima, lakini hakuna hata kimoja nilichokifanya. Wajua mwanadamu, kama nilivyowahi kusema katika darsa ya nyuma, mwanadamu sasa haoni kitu. Wajua mwanadamu sasa anafanya vile anavyojisikia yeye, anaichukulia hii dunia kama ni yake, anaichukulia hii dunia kama ni nyumba ambayo kwamba hatutoondoka tena, anaichukulia hii dunia kwamba ni sehemu ambayo kwamba tushakuja kuishi milele, hatuondoki, hatuguri hapa. Lakini ikifika ile siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ashamtuma Israeli kuja kuchukua roho yako, pazia ishaondoshwa mbele yako, unaanza kuona zile amali zako na yale matendo yako uliyoyafanya, ndio unaanza kujuta sasa. Unaanza kutamani urudi tena uyarekebishe yale makosa yako, na wakati huo utakuwa ushachelewa. Wakati huo ukitamani urudi tena kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitamani Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe fursa urudi tena, itakuwa ushachelewa, hauna tena fursa. Ndio ule mfano mdogo, yule mwanamke ambaye kwamba alikuwa kwenye mitandao anajianika na kutuma picha zake na kuweka mavideo ambayo kwamba hayana faida, video ambazo kwamba hazina nidhamu. Ile siku anataka kuchukuliwa roho, anatamani apewe dakika mbili tu afute zile zote katika mtandao ili aondoke kwa amani, lakini ushachelewa. Hata ukapewa dakika moja ama ukapewa dakika 5 huwezi kurekebisha makosa yako. Na ni yule bwana mmoja alikuwa ana tabia ya kuangalia picha chafu. Alikuwa na tabia ya kuangalia hizi picha chafu, hizi zinaitwa pornography, hizi porno. Alikuwa na tabia ya kuangalia hizi picha chafu, ikawa amedownload ama ameseti katika ile mtandao wake picha chafu yoyote itakayotoka mpya, yeye analetewa notification kuwa kuna picha mpya ama kuna movie mpya ya kukosa adabu ishatolewa, inajidownload katika simu yake. Kisha ana ameseti, ana watu wake maalum, marafiki zake, kila kwake akidownload anawarushia na wale wengine. Yani kawasha set katika simu yake, hata kama simu ameweka ndani, video mpya ikitoka kwake inaletwa notification, inajidownload kwa simu yake, alafu inawasendia marafiki zake. Sasa ikafika muda ule bwana, ikawa siku zake za kuishi duniani zimeisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua ule mja. Na ukumbuke katika simu yake ameseti kwamba kila video chafu ikitoka lazima iingie katika simu yake na iwarushie wenzake. Sasa ule bwana amefariki ikiwa yeye hana familia, hana baba, hana mama, hana mke, na amefariki na vitu vyake sio wote wanaozijua. Hakuna aliyejua kwamba simu yake iko sehemu fulani, na hata kama mtu angejua pia hakuna anayejua password yake ya simu, ama ataingia vipi katika huo mtandao abadilishe zile video zisidownload na isiwatumie watu wengine. Ikawa yule mtu amefariki, lakini bado video zinajidownload na bado anatumia watu wengine, kwa sababu wale wenye mtandao hawajui kwamba wewe umefariki, hawajui kwamba wewe umekufa, kwamba bana mtu fulani amekufa basi asirushiwe tena hizi video. Wao wanajua madamu ushaseti, wanajua bado uko hai, wao watakurushia tu. Kila ikitoka notification inaingia inajidownload na warushia na watu wengine. Ikawa mtu amefariki, lakini bado video zake zinatumwa kwa watu, bado inajidownload. Ikawa yuko kabrini, lakini bado huko kuna madhambi yanaendelea kufanyika. Sasa angalia ni hasara ngapi hiyo. Iwe huko duniani kuna amali nzuri, hakuna mwenye kukuombea, kisha bado huko umekufa, lakini bado huko kuna mambo yanafanyika yale ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna vitu wajua tukivifanya tufikirie na mbeleni kutakuwa vipi. Wajua ukifanya kitu siku zote unaambiwa ukitaka kufanya kitu ama ukitaka kuongea kitu, kifikirie kile kitu kwamba hiki nikikiongea kitawaridhisha wa watu ama kitasababisha tafaruku gani, ama hili neno nikiliongea, je, kuna watu wataudhika? Ukishafikiria hivyo ndo pale utaongea maneno yenye fasaha na maneno ambayo kwamba yatafaidisha watu.
Lakini wewe unafanya vitu hufikirii, kisha baadaye vishatokea ndo unaanza kujuta, afadhali ningefikiria bwana, afadhali nisingefanya. Itakuwa ushachelewa. Ni mwanzo, kabla hujakifanya kile kitu fikiria, mimi nataka kufanya kitu fulani. Je, hiki kitu nikikifanya kitakuwa na manufaa kwangu? Kitakuwa na manufaa kwa jamii? Kitakuwa na manufaa kwa watu wangu wa karibu? Sio unafanya kitu alafu unaanza kujuta baada kisha haribika, mambo yashakuwa tafarani, sasa unataka uyaweke mambo sawa, huwa ushachelewa, huwezi kuyarudisha tena. Ni mfano ule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda Israi wal Miraj, alipoenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala, katika ile mifano alionyeshwa ngamia amepita katika tundu ya sindano, alafu anataka kurudi tena. Yaani ile tundu ya sindano venye ni ndogo, mtu akitaka kupitisha uzi yenyewe mpaka wengine mpaka wavae na miwani waiangalie ile tundu iko wapi. Onekana ngamia ametoka katika tundu ya sindano, alafu anang'ang'ana kurudi tena. Mtume akamuuliza Jibrilu, ni mfano gani huo? Jibrilu akamwambia, huyu ni yule mtu ambaye kwamba atatoa neno dogo katika mdomo wake, alafu likaleta athari kubwa katika jamii, kisha akatamani alirudishe, lakini akashindwa. Yaani ukaongea neno dogo tu, neno tu ambalo kulitarajia dogo tu kalisema, lakini neno hilo likaleta tafarani katika mji mzima, ukatamani ulirudishe, lakini ikawa ushachelewa, huwezi tena kulirudisha. Kwa sababu unaweza ongea kauli ndogo, lakini ikawa ni sababu yako wewe maisha yako kuharibika, ikawa ni sababu yako wewe kumkufuru Allah, ikawa ni sababu yako wewe labda pia kufungwa au kupoteza kwa neno dogo tu. Ukaongea neno moja tu, lakini madamu hukulifikiria hilo neno, badilisha leta tafarani, sasa ndio unaanza kujuta, unasema kwamba mimi nimefanya jambo fulani la kumuudhi Allah, ama nimefanya jambo fulani la kuudhi jamii. Sasa unatamani ulirudishe, lakini itakuwa ushachelewa. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zile nasaha zake akituambia kwamba watu watubie kwa wingi, watu walete istighfari kwa wingi, kwa sababu tumeambiwa inna maghfirata la tanalu bitamanni, msamaha wa Allah haupatikani kwa kutamani. Kama nilivyowahi kusema nyuma kwamba hizi amali ama hizi thawabu za Ramadhani hazipatikani kwa kutamani, kwamba mimi natamani nifanye jambo fulani basi nitapata thawabu, mimi natamani nifunge Ramadhani mzima kwamba nishapata thawabu. Sasa tumwambiwa huu msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala haupatikani kwa kutamani, kwamba mimi natamani mimi nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, ama mimi natamani Allah anisamehe na mimi haya makosa yangu, ikiwa hatari basi ushasamehewa. Ni mpaka wewe mwenyewe ujutie, unyenyekee na urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kwa sababu huu msamaha wa Allah unapatikana kwa ukweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo lingine linalotakikana katika hili kumi la pili, kumi la maghfira, ni watu wazidishe sana kuleta dua, watu ombe dua kwa wingi, kwa sababu sote hapa tuna matatizo yetu, kila mtu ana matatizo yake, mwingine kila mtu amemshinda mwenzake. Ni kama haya maisha, kila mtu ana uwezo wake, mwingine uwezo wake ni wa juu, wengine uwezo wake ni wa katikati, wengine uwezo wake ni wa chini, wengine uwezo wake ni wa chini kabisa, hajiwezi, anahitaji kusaidiwa tu. Sasa hata katika makosa na katika yale mambo ama mahitaji, kila mtu ana kipimo chake. Kuna mwingine anahitaji zaidi, kuna mwingine anahitaji katikati, kuna mwingine ni wa chini kabisa, kuna mwingine hata hana mahitaji, yeye ajiona basi, madamu mali mimi ninayo, maisha yangu mazuri, kazi ninayo, pesa ninazo, basi hata sina haja kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, sina haja kumwomba Allah chochote, kila kitu mimi ninacho, nimwombe Allah nini? Sasa ukichukulia hivyo kwamba huna haja na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ile siku Allah subhanahu wa ta'ala atakupiga kibati, ukisema urudi utakuwa ushachelewa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mja wake anamuonda. Na kama tulivyozungumziwa hapa, kama sijakosea, katika darsa ya juzi ilizungumziwa na Ustadh Mbwana akisema kwamba mali ni mtihani na kutokuwa na mali pia ni mtihani. Allah anakupa mali ni mtihani ili akupime, je, haya mali utayatumia kwa njia gani? Je, hii haya mali yako aliyokupa kwamba utainufaisha dini na kunufaisha jamii ama utajinufaisha peke yako?
Na Allah pia akikupa umaskini anakupa ni mtihani, anakuangalia, je, huu maskini ataweza kusubiri ama atakwenda kuniasu? Ndio pale utapata mtu anaenda kumwasi Allah kwa sababu anataka utajiri wa haraka. Mtu anaenda kumshirikisha Allah, anataka utajiri wa haraka. Mtu uko tayari amtoe mzazi wake, amtoe mwanae kwa sababu anataka utajiri wa haraka. Kwa hivyo katika hili kumi la pili, kumi la maghfira, ni watu wakisirishe kuleta dua, ni watu wakisirishe kuomba Allah msamaha, ni watu wakisirishe kuleta toba, ni watu wakisirishe kusoma Qur'ani kwa wingi. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabali toba zetu na atakabali msamaha wetu, apate kutusamehe madhambi yetu. Inshallah nitakomea hapa kulingana na wakati huniruhusu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika hili kumi la pili la maghfira, na atusamehe madhambi yetu, atulainishe mioyo yetu na atulainishie maisha yetu, na atufanyie wepesi katika maisha yetu, katika kutafuta na katika kupata. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات رب الأرض ورب العرش الكريم.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Nas'aluka aljannata. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul
إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم.
يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا.
تب علينا وارحمنا وانظر إلينا.
يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا.
وسامحنا فيما جنينا.
يا تواب تب علينا واغفر لنا والوالدينا يا تواب.
يا تواب تب علينا واغفر لنا